Lifahamu jeshi jekundu la Urusi. Baada ya kupita masiku huku tukiwa tunatafuta ushahidi kati ya Urusi na Marekani nani kubwa la maadui, sasa dunia imepata uthibitisho kwamba Amerika ndio kubwa la maadui. Vita vinavyoendelea kati ya mataifa haya, yaani Urusi na Marekani. Napenda nianze kutanguliza jina la Urusi kabla ya Marekani. Pia naomba hata wewe katika mazungumzo yako yoyote kati ya Urusi na Marekani, anza kuitaja Urusi kabla ya Marekani, kwa maana tukifanya hivyo tutaipa heshima Urusi, kisha baadaye itaje Marekani, kuidharau au kuidogesha kama walivyodharau mataifa mengine. Pia naomba niwakumbushe na hili, vita hivi vinavyoendelea vinafichua siri nyingi sana. Moja ya siri zilizojificha ni mashoga. Lakini hivi sasa tumeshapata kipimo cha kujipambanua kupitia vita kati ya Urusi na Marekani. Pia huu ni muda wa kupambana na ushoga. Pia wakati huu ndio wakati wa kuwachunguza viongozi wa dini. Kwa nini? Kwa sababu naweza kuwakumbusha kuna kiongozi mmoja wa dini ya Kiislamu, simjui jina lake, lakini nilimsikia akisema hivi. Kiongozi huyu alisema katika swala la mashoga, kitu muhimu kinachotakiwa ni kuwakataza mabahasha kwanza kabla ya kuwakataza mashoga, akiwa na ushahidi, huku akidai watu Nabii Lutu katika mji wa Sodoma na Gomora waliangamizwa kutokana na ubahasha wao juu ya kuwafuata vijana wa kiume na kuwaacha wanawake. Hili ni kosa linalosababishwa kutokana na uwezo mdogo wa kutambua mambo na uwezo mdogo wa kufikiria kimantiki na kwa mawazo ya falsafa. Ili uondoe tatizo, kwanza ni kukizuia kitu kinachoendewa. Kwa mfano, baba, unapokuwa hutaki mtoto wako abebe mimba, kitu cha kwanza ni kumzuia na kumtisha mtoto wako wa kike kabla ya kuwazuia masela watakaomfuata binti yako, au kabla ya kutengeneza kinga na dawa za kuondoa maradhi, basi kwanza zuia virusi, kwa maana shoga ndio chanzo kikubwa cha matatizo kabla ya bahasha. Alafu ni ngumu kumjua bahasha, lakini ni rahisi kumjua shoga. Naweza kukuuliza swali kisha utajijibu wewe mwenyewe. Vipi utaweza kumjua bahasha? Ni ngumu tena sana, lakini mashoga tutawajua tu. Pia naomba tufahamu kwamba shoga ndiyo bahasha na bahasha ndiyo shoga, kwa maana ili mtu awe bahasha ni lazima apitie hatua za ushoga. Hivyo kauli na maneno ya kiongozi huyo yanahitaji uchunguzi juu ya maneno yake. Hekima zinasema mtu mwenye akili ishara itamtosha. Kwa hiyo kiongozi huyo aliposema kwanza waanze kukatazwa mabahasha kabla mashoga, maana maneno yake tuachane na mashoga, badala yake tuwakataze mabahasha, bila kujua kama huwezi kutofautisha kati ya bahasha na shoga. Mimi nitaweza kutoa ushauri juu ya sheria mpya ya mtu yeyote atakayegundulika kuwa yeye ni shoga. Moja, shoga baada ya kupata ushahidi kuwa yeye ni shoga, basi akifa asizikwe kwa heshima yoyote ile ya kidini wala kitamaduni. Kwa nini? Kwa sababu ushoga ni usaliti na uhaini wa familia na dini. Mbili, shoga baada ya kupata ushahidi kuwa yeye ni shoga, basi baba au mama wa mtoto shoga wanaweza kuandaa mkataba maalum wa kumtenga shoga kama msaliti wa familia. Hivyo shoga akae mbali na familia yake. Mkataba usimamiwe na mwanasheria. Mkataba ukiwa na maana au ukimtaka mtu yeyote aliyetaka kuwa shoga asiwezi kurithi mali ya familia baada ya usaliti wake na uhaini wake, hiyo ndio itakuwa haki na busara kwao. Kinyume na hapo, basi jiandaeni na maangamizi makubwa kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ushoga ni msaliti na muhaini wa familia na dini. Kufanya hivi itakuwa sababu ya watu katika nchi waogope. Tukija kwa Urusi tutajifunza kitu hiki. Taifa lolote linahitajika liwe na nguvu. Hivyo basi, tungemsihi rais wa nchi Samia Suluhu Hassan na kiongozi au rais yoyote atakayekuja baada yake wafahamu kwamba Watanzania leo wapo hai, kesho wapo hai, lakini kama watakufa wataacha watoto wao. Hivyo naomba ufahamu msimamo wa Watanzania. Kama nchi huru, jamii huru, wapo tayari kutengwa kwa ajili ya kusimamia uhuru na utu wa Watanzania. Sasa tuendelee. Taifa lolote linahitajika liwe na nguvu. Ukiwa na nguvu, kila mtu atakuogopa. Kwa mfano, Rais wa Urusi Vladimir Putin ndiye mtu au kiongozi mwenye rekodi aliyewahi kuzungumza na viongozi wote duniani. Pia Rais Putin ndiye binadamu mwenye rekodi ya kuzungumza na mataifa mengi zaidi. Hivyo jambo hilo limempa uwezo mkubwa wa kuelewa mambo mengi na kuwa na upangiliaji mkubwa wa siasa za nje ya Urusi. Rais Putin ana uwezo mkubwa wa kufikiri, na uwezo huu ni baada ya kufaulu interview mbalimbali na kupewa kazi na shirika kubwa la kijasusi la KGB wakati wa nguvu ya muungano wa Sovieti. Hivyo Putin, moja ya sifa aliyowazidi viongozi wengi ni mambo ya intelligence na investigation, kwa maana ana uwezo mkubwa juu ya masuala ya uchunguzi na upelelezi.
Putin ni kiongozi mkomavu katika mambo ya uchunguzi na upelelezi. Pia moja ya sifa ya Rais Putin huwa haogopi hatari. Lile jambo ambalo litaonekana kuwa hatari, basi yeye kwake haoni kuwa hatari. Na msimamo huu hivi sasa imekuwa ni kanuni au mbinu au msingi ndani ya jeshi la Urusi. Uthibitisho wa hili ni kama hivi: katika zama zetu tulizokuwa nazo kwa sasa, hakuna kiongozi yoyote anayeweza kupeleka vikosi vya kijeshi ndani ya taifa lingine, isipokuwa Rais Putin pekee ndio ana rekodi ya kupeleka vikosi nje ya mipaka ya Urusi. Moja, Rais Putin alipeleka vikosi vya kijeshi na vifaru ndani ya taifa la Georgia katika miaka 2002, 2004 na 2008. Wakati wa Rais Bush wa Marekani, akalipiga taifa hilo mbele ya Rais Bush kwa ajili ya kutetea maslahi ya Urusi. Mbili, Rais Putin alipeleka vikosi vya kijeshi na vifaru ndani ya taifa la Ukraine mwaka 2014, akachukua Crimea wakati wa Rais wa Marekani Barack Obama. Akalipiga taifa hilo mbele ya Barack Obama kwa ajili ya kutetea maslahi ya Urusi. Na leo Putin anawapitisha wazungu katika njia ngumu baada ya kupeleka vikosi vya kijeshi ndani ya taifa la Ukraine kwa mara ya pili mbele ya muungano wa NATO na taifa la Marekani, tena kwa mfumo wa kipekee sana, akiwa anateka hadi ndege za Marekani za upelelezi. Na Rais Putin ndio mtu pekee mara nyingi aliweza kuharibu mipango ya Marekani na mataifa ya Magharibi juu ya kutaka kuitawala dunia. Hakuna rais mwingine atakayeweza kufanya haya, na haya ni matokeo baada ya kuwa na nguvu. Nchi za Magharibi na Marekani zinamwogopa mtu madhubuti mwenye nguvu. Vita vinavyoendelea kwa sasa kati ya Urusi na nchi za Magharibi pamoja na Marekani ni moja ya njia itakayofanya kila taifa kati ya Urusi na Marekani liweze kutanua misuli yake na kuonesha uwezo wa nguvu zake. Kisha wakishamalizana kutunishana misuli, watakaa mezani na itakuwa fursa ya kila mtu afuate njia yake. Kwa nini? Kwa sababu Urusi na China ziliona hatari kubwa ya kuundwa ulimwengu mpya na sheria mpya kutoka Marekani ikizitaka nchi zote duniani ziwe chini ya Amerika. Miongoni mwa mitindo mipya ya Marekani na nchi za Ulaya Magharibi, moja ni kuanzisha mfumo wa pesa mpya za kimtandao. Na hii naomba niwakumbushe, kama mlisikia benki za Marekani zimefilisika na kufungwa, basi fahamu tambua huo ni uongo, sio kweli. Isipokuwa Marekani ametengeneza matukio hayo kama hatua ya haraka ya kuijibu Urusi na China dhidi ya vita vya kiuchumi na kuokoa dola isidondoke. Hivyo Marekani kuzifungia benki zake kutaleta maana ya kuimarisha uchumi wa Marekani na kuruhusu rasmi pesa za kimtandao zianze kutumika baada ya mwaka 2023 2024. Mpango huu wa kuanzisha pesa ya kimtandao ulipangwa kabla ya operesheni ya kijeshi ya Urusi. Marekani walikuwa wamepanga kukamilisha mpango huu, lakini Rais Putin kaja kutibua mipango hii ya Marekani kwa kuanzisha operesheni kali kabisa ya kijeshi ili kufunua uchafu na mipango mibaya ya Marekani na mataifa ya Magharibi. Rais Putin chini ya utawala wake wa Urusi na Rais wa China Xi Jinping wamekuja kutangaza utawala mpya au ulimwengu mpya wenye nguzo nyingi kama kutoa ishara ya upinzani juu ya mpango wa pesa mpya za kimtandao chini ya Marekani. Hatua hii ya Urusi na China kutengeneza ulimwengu mpya ndio iliwafanya Marekani wachukue hatua za haraka za kufilisi benki zao. Hivyo kufilisika kwa benki za Marekani na Uingereza pamoja na nchi za Ulaya Magharibi ni mpango wa kimkakati ili waipitishe dunia kwenye wakati mgumu wa kiuchumi. Na hii ni tafsiri, vita yoyote dhidi ya Marekani na Urusi basi ni hitimisho la dunia kutokana na uwezo mkubwa wa mataifa haya. Kwa hiyo tafsiri ya Marekani juu ya mpango wa Urusi na China wa kutengeneza ulimwengu mpya utakuwa na matokeo mabaya kwa mataji. Na ndiyo maana kama mtakumbuka, Rais Putin alitoa wito kwa matajiri wa Urusi waliokuwa wamewekeza nje ya Urusi haraka warudi nyumbani. Na hapa napenda niwakumbushe na mambo mawili. Watu waliokuwa wameweka pesa zao benki hawatakuwa salama. Watu wanaotumia simu zao zilizotengenezwa na mashirika Marekani kama vile kampuni ya Apple kwa maana ya iPhone na simu kutoka nchi za Magharibi, basi watu hao hawapo salama. Wakati huu katika miaka 2022 hadi 2025, kabla ya kombe la dunia na baada ya kombe la dunia, ndio ulikuwa wakati maalum wa kupitisha sheria za ushoga duniani kote juu ya kisingizio cha haki za binadamu. Lakini Putin kaharibu mipango hiyo yote, na mara nyingi alikuwa akilalamika juu ya ushoga ubaki ndani ya mipaka ya nchi za Ulaya Magharibi. Pia sisi wote ni mashahidi wa hili, kwa sababu tunashuhudia na tulishuhudia yale yote yaliyojiri katika nchi za Afrika baada ya makamu wa rais wa Marekani kwenda katika nchi ya Ghana, Tanzania, na tulishuhudia yote yaliyotokea ndani ya taifa la Uganda na Kenya. Tukija katika tukio la mpango wa Urusi kupeleka silaha za kimkakati, silaha za nyuklia nchini Belarus, Naomba niwakumbushe na hili. Katika mpango wa kumiliki silaha za nyuklia kuna mambo mawili. Moja, unaweza kumtishia adui yako kupitia silaha za nyuklia. Mbili, unaweza kumuonya adui yako kupitia silaha za nyuklia. Pia naomba tufahamu kuna tofauti kati ya kumtishia mtu na kumuonya mtu. Urusi kupeleka silaha za nyuklia nchini Belarus sio tishio kwa Ulaya Magharibi, bali ni onyo kwa mataifa magharibi. Kwa sababu tukisema tishio, Urusi analo eneo kubwa au ardhi kubwa ya kuwatishia wazungu kutokana na uwezo na ubora wa makombora yake ya nyuklia. Tukio la Urusi kupeleka makombora nchini Belarus ni mpango wa kimkakati wa kujibu au kuwajibu nchi za Ulaya Magharibi na Marekani. Hivyo tunaweza kusemea ni jibu juu ya mkataba wa AUKUS, mkataba wa kutengeneza nyambizi zenye uwezo wa nyuklia na uwezo wa kubeba makombora ya nyuklia kati ya Marekani, Uingereza na Australia. Kwa hiyo kupeleka silaha za nyuklia pamoja na kujenga vituo vya kudumu vya kuhifadhia mabomu ya nyuklia nchini Belarus, Urusi walifanya hivyo wakiwa na maana, mkifanya hivi sisi tutafanya hivi, matokeo yake tutakuwa tumalizi mchezo. Hivyo ni onyo kwa maana acheni msifanye. Kwa mfano, tujaribu kufuatilia msimamo wa Urusi kama hivi. Kremlin, serikali ya Urusi inasema, Urusi tuna haki ya kuchukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha usalama wetu. Kauli hii ilikuja kujibu matamshi ya baadhi ya nchi za Magharibi kuhusu wasiwasi wao kuhusu Urusi kupeleka silaha za nyuklia nchini Belarus. Moscow ilithibitisha kwamba inahifadhi haki ya kuchukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha usalama wake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kwenye taarifa yake kwamba katika hali ya vita vya kina vya mseto vilivyoanzishwa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi na mpango wa Marekani na NATO juu ya kutangaza kuhusu nia yao ya kuanzisha mipango ya mkakati, kushindwa kwetu ingekuwa ni ujinga kwao, na kutegemea na matukio au kutochukua hatua zozote za kiufundi za kijeshi katika uwanja huu itakuwa ni ujinga, Kremlin ilisema. Tumekuwa na bado tuna haki ya kuchukua hatua zote muhimu za ziada ili kuhakikisha usalama wa Urusi na washirika wake. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilionyesha kushangazwa kwake na miitikio isiyofaa ya miji mikuu kadhaa ya Magharibi juu ya uamuzi wa kukuza ushirikiano na Belarus katika uwanja wa kijeshi wa nyuklia. Kumbuka kuwa nchi za NATO haswa zilikubali dhana ya misheni ya pamoja ya nyuklia ndani ya mfumo ambao silaha za nyuklia za Amerika ziliwekwa kwenye maeneo ya Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Uturuki, na mafunzo ya nyuklia katika nchi hizo, kushughulikia silaha za nyuklia na ushiriki wao katika mchakato wa matumizi yao ya mapigano. Sio siri kwamba uboreshaji mkubwa wa mabomu ya nyuklia ya Amerika na njia zao za uwasilishaji hutumiwa katika mfumo wa misheni hii ya kusogeza makombora hayo nje ya Marekani. Wakati huo huo, mipango iliyopo ya kijeshi ya Marekani na NATO ni tishio kwa Urusi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi pia ilitaja Marekani kupunguza matumizi ya silaha za nyuklia kwa kuzingatia mazingira ya matumizi yake kwa kiwango kidogo, lakini kwa sasa wanaongeza kiwango. Moscow pia inaelezea wasiwasi wake juu ya kupanua jiografia ya kuhifadhi nyuklia ya Marekani na mabomu barani Ulaya, huku ikileta miundombinu yake karibu na mipaka ya jimbo la shirikisho la Urusi na Belarus. Moscow ilithibitisha kwamba maamuzi yote kuhusu kuhakikisha usalama wa serikali ya shirikisho yamechukuliwa na yatatekelezwa kikamilifu, akibainisha kuwa mazungumzo ni kuhusu hatua za kuhakikisha usalama ambao serikali ya shirikisho inachukua katika ardhi yake ya kawaida na ndani ya mfumo wa mafundisho ya kijeshi ya pamoja. Ni muhimu kukumbuka kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa ametangaza kwamba Urusi itapeleka kwa ombi la Belarus silaha za nyuklia kwenye ardhi ya Belarus. Hapo awali Urusi iliwahi kupeleka mfumo wa makombora wa Iskander wenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia hadi Minsk, na ifikapo Julai 1, 2023 ujenzi wa ghala la silaha za nyuklia utakamilika kwenye eneo la Belarus. Muda si mrefu Rais Putin atawapatia nchi ya China na Korea Kaskazini kwa dogo janja kiduku kadi ya harusi. Pia harusi hiyo itakuwa na waalikwa wengi pamoja na wageni waheshimiwa. Kwa hiyo nyinyi wapenzi watazamaji, jiandaeni na sherehe za harusi au ndoa. Zimebaki siku chache tu, lakini nani atakuwa bibi harusi wa ndoa hiyo halali ya Urusi? Kwa hiyo mpambe wa sherehe hiyo atakuwa Bwana Kiduku akitokea Korea na taifa la Iran. Msijali, kadi mtaipata, kwani ni lazima jambo hilo likamilike. Tuangalie ukaribu vita kati ya NATO na Urusi. NATO kila anapozidi kuikaribia Urusi, ndio hivyo hivyo ukaribu wa vita kati ya Urusi na NATO unakaribia. Nadhani wote mashahidi wa Finland kuwa mwanachama rasmi wa NATO. Baada ya nchi ya Finland kujiunga na jumuiya ya NATO, inatupa picha ya uadui wa Marekani na nchi za Magharibi juu ya uwepo wa Urusi, yaani uadui tayari umeshakuwa wazi au vinyago tayari vishawadondoka. Pia naomba niwakumbushe na mpango wa Marekani kuhusu kuizunguka Urusi.
Mpango huo kwa sasa umeshatimia, japo nchi iliyobakia ni Ukraine pekee. Na mpango huu ulisukwa baada ya NATO kuitaka Urusi ijisalimishe kwa NATO, lakini viongozi wa Sovieti walikataa. Na baada ya kilele cha vita baridi, kila mmoja aliweza kuonesha uwezo wake. Lakini kama tukichunguza kwa umakini tutagundua Urusi haina shida yoyote na nchi za NATO, isipokuwa nchi za NATO ndio zina shida na Urusi. Kwa sababu mara kwa mara Urusi alikuwa akitibua na kuharibu mipango mibaya ya utawala wa shetani chini ya mpango wa wajenzi huru wa Freemason, wakitaka dunia iwe chini ya Marekani kwa ajili ya kumkaribisha Masihi muongo au mpinga Kristo. Mpango wa Marekani kuizunguka nchi ya Urusi ilikuwa kama hivi: lazima Urusi izungukwe na jumuiya ya NATO. Kwa hiyo hivi sasa Urusi imewekwa katikati au imezungukwa na nchi za NATO. Tuangalie mzunguko ulivyokuwa. Urusi imezungukwa na Marekani na Kanada, huku ikizungukwa na nchi za Ulaya Magharibi, kisha inazungukwa na baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki, kisha inazungukwa na Finland na ndugu yake Sweden, kisha inazungukwa na Uturuki. Sasa lengo kuu la mzozo wa vita ni kitu cha kwanza kabla ya kuivamia Urusi ni kuitenga kimataifa na kiuchumi. Hivyo vita ni lazima vitokee katika nchi ya Ukraine. Taifa la Ukraine lifanywe kuwa mpinzani mkubwa wa Urusi baada ya Marekani kutengeneza kambi za kijeshi za NATO na ili kuikomaza misuli ya kijeshi na silaha za taifa hilo. Kisha matokeo ya kuipa nguvu Ukraine waweze kuingia vitani na Urusi. Alafu njama iliyokuwepo baada ya kuingia vitani Urusi na Ukraine, Marekani na nchi za Magharibi zimweke vikwazo vya kiuchumi Urusi ili kumzoofisha. Na hii ni njia ya kimkakati inaitwa kupigana na adui yako bila kutumia silaha. Na huu ndio mfumo wa vita vya kisasa uliotengenezwa na Marekani. Hivyo baada ya Urusi na Ukraine kupigana vita, Marekani walikuwa na mpango wa kuvifanya vita vio vya muda mrefu, au tunaweza kusema mapigano yamekadiriwa yao ya muda mrefu, huku nchi za Magharibi na Marekani ziweze kupigana na Urusi kutumia njia ya kimkakati, yani vita vya kiuchumi. Swali, je, wataweza kuishinda Urusi? Jiografia ya Urusi haiwezekani kwa mtu yeyote kuizunguka Urusi kivita kutokana na nchi hiyo ilipo katika mpangilio wa maeneo ya dunia. Pia mpango uliokuwepo umeratibiwa na Marekani baada ya Urusi kuzungukwa na NATO ni kuchochea mzozo na vurugu ndani ya Urusi, hali itakayopelekea mgawanyiko wa nchi kuharibika. Muda huo ndio NATO waingie vitani kuja kuikomboa Ukraine na kukomboa maeneo yaliyochukuliwa na Urusi. Kwa hiyo NATO atakuwa amekamilisha mpango wa kuizunguka Urusi katika maisha baadaye kupitia Ukraine. Lakini tunaweza kusema hivi sasa tayari wameshachelewa kwa sababu intelligence kubwa ya Urusi, yaani Urusi waliwahi kuelewa miongo ya Marekani. Hivyo mipango hiyo Urusi walishajua mapema. Urusi akawahi kutengeneza urafiki na China mapema, pia akatengeneza urafiki na nchi za Mashariki ya Kati. Urusi wakaja na mpango wa ulimwengu mpya ili kuifanya dunia iwe dhidi ya Marekani na nchi za Magharibi. Lakini naomba turudi kidogo nyuma ya history ya Urusi. Lakini pia kabla tujarudi katika history, naomba tufahamu hizi nchi kama Poland, Finland, Sweden na nchi ndogo sana ukilinganisha na taifa la Ukraine. Hivyo vinchi hivyo havina tishio kubwa sana kwa Urusi. Lakini jibu la Urusi litakuwa kubwa kuliko ukubwa wa nchi hizo. Kwa nini? Kwa sababu Urusi atatengeneza mifumo ya rada, mifumo bora, mifumo angamizi. Pia nyinyi wote ni mashahidi, hivi sasa Urusi amejisimamisha au amejitoa katika mkataba wa kupunguza silaha za kimkakati, silaha za nyuklia, au kutengeneza silaha za nyuklia kama jibu kwa yoyote atakayetishia Urusi. Hivyo jibu la Urusi litakuwa ni kuimarisha mipaka ya nchi yake. Hivyo Urusi atazidi kuwa na kiasi kikubwa cha silaha. Urusi atakuwa na silaha nyingi zaidi za nyuklia. Lakini pia ushindi na usalama kati ya Urusi na NATO upo sehemu mbili. Moja, Urusi atakuwa salama baada ya kushinda vita dhidi ya Ukraine pamoja na kuzidisha mashambulizi makubwa ili aweze kufika Kiev na kuidondosha serikali ya Ukraine. Kinyume na hapo, Urusi wajiandae na pigo kubwa kutoka Marekani na nchi za Magharibi. Kwa nini? Kwa sababu Marekani wakishinda watasababisha mzozo wa ndani ya Urusi au vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mbili, jinsi inavyoonekana, ili NATO washinde hakuna njia nyingine zaidi ya kuingia katika vita vya moja kwa moja ili kuikomboa Ukraine. Kinyume na hapo, itawabidi wajipange tena kwa mara nyingine. Hivyo tunaweza kusema Urusi ameshikilia karata mbili. Karata moja, Urusi anaweza kuifuta Ukraine yote kutokana na ujeuri wa Ukraine au kuzidisha kipigo na mashambulizi na kuelekea mji mkuu wa Kiev ili kuiondosha serikali ya Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu kila misaada ya silaha inavyozidi kwenda Kiev, hivyo ndivyo Urusi italazimika kuondoa vitisho na kuipiga ili kuilinda nchi yake. Hivi sasa NATO ametangaza vita dhidi ya Urusi baada ya Finland kujiunga na NATO.
Na hapo ndio mzozo wa vita utakapotokea. Kisha historia itaamua nani wa kumfuta na nani awe mshindi wa vita. Historia inatuambia taifa la Finland lilikuwa utumwani kama wakulima na wafugaji ndani ya nchi ya Sweden. Lakini Urusi alikwenda kuikomboa Finland kutoka kwa Sweden. Pia Urusi ameikomboa Sweden kutoka kwenye makucha ya Adolf Hitler baada ya uvamizi wa Hitler. Hivyo Finland na Sweden yasingekuwa mataifa mawili huru bila Urusi. Urusi ndio alikuja kuwatoa na kuwakomboa mataifa haya mawili na kutoa na kutoka katika ukoloni wa nchi za Magharibi. Pia nchi za Ulaya Magharibi zikiongozwa na Uingereza, Ufaransa, Italia zilikuwa zikipanga namna ya kuivamia nchi ya Urusi tokea muda mrefu sasa. Lakini mara kwa mara mipango yao ilifeli kutokana na ubora na muungano na uimara wa Urusi. Kwa mfano, tukiangalia kabla ya vita vya pili vya dunia na baada ya vita vya pili vya dunia, Marekani alikuja na mpango akizitaka nchi kubwa za Ulaya Magharibi na dunia kwa ujumla wake iwe chini ya Umoja wa Mataifa, chini ya mpango wa wajenzi huru au Freemason. Hivyo alimtumia Adolf Hitler baada ya kupata utawala kamili na kuiongoza Ujerumani ili kutanua nguvu za Ujerumani na kufukuza Mayahudi waliokuwa kinyume na mpango wa wajenzi huru. Kisha muda huo huo Marekani aliifuata Ufaransa akiitaka usimwachie Adolf Hitler kutanua nguvu za Ujerumani. Hitler alifadhiliwa na Marekani baada ya kushinda harakati za utawala wake. Hitler akaanza kupigana vita akidai Ujerumani ni taifa kubwa katika bara la Ulaya. Akanogewa na kuanza kuchukua maeneo zaidi. Tamaa ikamzidi, akaelekeza majeshi yake katika maeneo ya Urusi baada ya kupewa maagizo na Marekani. Mpango ulikuwa ni kuyaweka mataifa makubwa chini baada ya vita, kisha Amerika aje kama msuluhishi wa vita. Na kweli, baada ya vita Marekani akaja na fikra ya kuanzisha Umoja wa Mataifa na muungano wa NATO. Na kama mtakumbuka kauli ya Rais Putin, alisema Urusi sio wajinga, akiwa na maana tunafahamu mipango ya Marekani. Marekani na Uingereza ndio walisuka mipango yote ya vita ya pili, ndio watakuwa wasuka mipango ya vita ya tatu. Nukta hii ni muhimu sana, naomba niirudie. Ni hivi, jeshi la Nazi au Wanazi ni kikundi cha kisiasa kilichoanzishwa na Marekani nchini Ujerumani. Kikundi hicho kilianza kwa njia ya siri hadi kilipofikia mafanikio makubwa, ndio rasmi kilichomoa makucha yake. Wajenzi huru wa Freemason kupitia taifa la Marekani walikuwa na mpango wa kuanzisha Umoja wa Mataifa. Hivyo umoja huu ulikuwa ni ngumu kupatikana bila ya vita. Hivyo kukawa na mpango ili wajenzi huru waweze kufikia malengo ya kuikalisha dunia, ni lazima kutengeneza Umoja wa Mataifa utakaosimamiwa na Marekani. Kitu cha kwanza ni kuanzisha vita vitakavyohusisha mataifa makubwa yote. Adolf Hitler baada ya kuitwa kisirisiri na Marekani akatengenezea ushawishi na nguvu ya kisiasa. Pia lengo kubwa la kundi la Nazi ni kutaka kuidhibiti nchi ya Urusi. Pia naomba tufahamu kikundi hiki cha Wanazi kipo hadi leo hii, kinasimamiwa na Mayahudi duniani kote. Kwa mfano nchi ya Ukraine na Finland. Ndani ya taifa la Ukraine kuna Warusi wengi na idadi kubwa ya watu wa Ukraine wanazungumza Kirusi. Hivyo serikali ya Ukraine ilikuwa ikifuata siasa na mwelekeo wa Urusi, lakini mipango ya muda mrefu ya Marekani ilikuwa ni lazima kuingiza unazi katika mataifa ndugu na Urusi ili kukamilisha ndoto ya ukuu wa Marekani kama taifa kubwa, taifa tawala duniani, kisha kukamilisha mpango wa kudhoofisha nchi ya Urusi. Hivyo nchi ya Marekani na Magharibi ziliamua kufadhili mapinduzi nchini Ukraine. Mapinduzi yalisimamiwa na Marekani ili kuidondosha serikali ya Ukraine inayofuata mwelekeo na siasa za Urusi. Baada ya kufanikiwa, Marekani wakaingiza kikundi cha Nazi, serikali ya Rais Zelensky. Hivyo Zelensky amewiva kimasomo na amekomaa kutokana na itikadi ya unazi. Hivyo hivyo taifa la Finland. Taifa la Finland kuna Warusi wengi na idadi kubwa ya watu wa Finland wanazungumza Kirusi. Hivyo serikali ya Finland ilikuwa ikifuata siasa na mwelekeo wa Urusi. Mnamo 2022, baada ya waziri mkuu wa Finland kujiuzulu na jaribio la kuingiza Finland katika muungano wa NATO likakamilika, hizi nchi ndogo ndogo zote zimepandikizwa siasa ya unazi, yani zimone Urusi kama adui, ili mpango wa Marekani wa kuidhoofisha Urusi utimie. Hivyo malengo ya Freemason chini ya Mayahudi kupitia Marekani yalikuwa matano. Moja, kuua Mayahudi waliokuwa kinyume na mpango wa wajenzi huru au Freemason, kwani sio Mayahudi wote walikuwa wakisapoti ushetani. Hivyo kiliundwa kikosi au timu ya Nazi au Wanazi kama kikosi cha kijasusi kutafuta Mayahudi wote waliokuwa kinyume ili wachinjwe. Mbili, kudondosha uchumi wa mataifa baada ya kuanzisha vita vya dunia. Vita vilianzishwa na Adolf Hitler baada ya kufadhiliwa na Marekani. Adolf Hitler alianzisha mapambano dhidi ya Mayahudi wabishi huku akitanua nguvu ya Ujerumani akidai Ujerumani ni taifa kubwa katika bara la Ulaya.
Alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuchukua maeneo zaidi, haswa hizi nchi ndogo ndogo zote kama Poland, Sweden, Finland na mataifa mengine. Tamaa ikamzidi, akataka kutanua majeshi yake kuelekea katika maeneo ya Urusi. Alikuwa akifanya yote hayo kama kukamilisha oda ya wakubwa waliomtuma. Wakati huo Urusi walikuwa hawana njia nyingine isipokuwa kumzuia Adolf Hitler. Lakini muda huo Marekani alikuwa hakai au ajiweki nyuma nyuma. Marekani akazunguka upande wa pili, upande wa Urusi kama mfadhili ili kumzuia Adolf Hitler kama adui. Lakini pia naomba tufahamu, lengo kubwa la Marekani lilikuwa baada ya vita Amerika aje kama msuluhishi au mpatanishi. Lakini Marekani alifadhili mataifa ya magharibi ili kumzuia Adolf Hitler kama adui. Baada ya vita kuisha, Urusi akawa mshindi wa vita vya pili vya dunia. Hii ikawa fursa kwa Marekani na hatimaye mpango ukawa umekamilika, yani umekwenda kama ilivyopangwa. Marekani akaja na wazo la kuunda Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha amani na usalama, na utasimamiwa na wasimamizi wakubwa wa umoja huu wa kimataifa na washindi wa vita vya pili vya dunia ambao ni Urusi na Marekani. Urusi akaingia mkenge, akaingia katika mtego baada ya maisha kuwa mazuri. Marekani akaja na mpango mwingine, muungano wa NATO. Muungano huo ulikuwa na maana ya kuleta utulivu, lakini wakati huo tufahamu kama kuna muungano wa Sovieti. NATO akafanikiwa kutanua nguvu zao, na mwisho wa siku NATO ikataka Sovieti isalimishe muungano wao au nguvu zao kwa jumuiya ya NATO. Sovieti wakakataa, ndio vikaanza vita baridi. Kwa hiyo hadi leo Freemason kupitia Marekani bado ana mipango ya kuivamia Urusi na kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Urusi. Je, watafanikiwa? Sijui. Lengo kuu la umoja huo wa kimataifa na muungano wa NATO ni kuikalisha dunia nzima. Pia tufahamu NATO bado wana tamaa ya kuzidi kuongeza maeneo zaidi hadi kufikia maeneo ya Afrika na Asia. Orodha 23 ya vita vikubwa katika historia ya Urusi. Urusi wana mwaka ambao huwa wanasherehekea kumbukumbu ya miaka 100 ya siku ya Defender of the Fatherland, sikukuu ya baba, ikiadhimishwa na Kyrgyzstan, Kazakhstan na Tajikistan. Inaadhimishwa tarehe 23 Februari, isipokuwa Kazakhstan ambako inaadhimishwa tarehe 7 Mei, huku Ukraine ikikomesha sikukuu hiyo kuanzia mwaka 1992. Sikukuu hii ni ya watetezi wa nchi ya baba. Huwa zinafanyika sherehe ya kuweka shada la maua kwenye kaburi la askari asiyejulikana huko Moscow. Sikukuu hiyo inazingatiwa na Urusi, Belarus, Kyrgyzstan, Kazakhstan na Tajikistan. Ni siku muhimu sana kwao, na sherehe hizi huadhimishwa na vikosi vya jeshi kama sehemu ya sherehe za uundwaji wa jeshi la Red Army. Hufanyika katika gwaride tarehe 23 Februari. Sikukuu hii inahusishwa na mwaka mgumu wa nchi ya Urusi mnamo mwaka 1918 na historia ya Jeshi Jekundu. Jeshi la Urusi linalofahamika kama Jeshi Jekundu ni jeshi la kimkakati lililoundwa na muungano wa Kisovieti. Jeshi hilo linamiliki mifumo ya makombora na mifumo mbalimbali ya anga. Jeshi Jekundu la Urusi ndiyo aina ya kipekee kabisa au hatua ya mwisho katika orodha ya majeshi ya kivita. Hujulikana kama watetezi wa nchi ya baba nchini Urusi, na bila wao wanaamini hakutakuwa na Urusi yenyewe. Aina hii ya majeshi ya Urusi mara nyingi huwa wanazuia wavamizi kutoka nchi za magharibi, wakiwa na malengo ya kuharibu na kupora nchi ya Urusi, pamoja na kuua au kuwachukua wakaaji wake kuwapeleka utumwani. Urusi ndio taifa pekee au moja ya taifa ambalo linahifadhi historia yake, haswa historia ya vita, na waliamua kukumbuka vita vyao muhimu zaidi katika historia ya nchi yao kama kipimo cha kujipima na kupima nguvu zao, pia wakiamini Urusi ni nchi ya baba zao na mama zao. Hivyo leo tuanze kufungua faili moja moja juu ya historia ya Urusi. Itaendelea. Imeandaliwa na Zamaradi Bin Aduu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.